How are you, Refi?
Hey, niaje?
Poa sana, mambo?
Fiti sana.
Si ukaribie microphone.
Ngai ndũranjigua.
Hatukusikii sisi wote. Kiongozi alitoka.
Na sai
Oh, kiongozi alitoka. Karibu mgeni.
ati karibu mgeni.
So ladies and gentlemen, this is Levi Knowless. Levi mnamjua ni yule anafundishanaga mambo ya virusi, huyu anyuaga dawa. Huyu atatuambia kastori yake. Kesho kutwa ni siku ya watu ya ukimwi, na kuna vitu ambazo ni very very categorical. Watu wanapata ukimwi watu 20,000 kwa mwaka. Unaweza kuwa hii mwaka umeponea, hii mwaka ingine ni wewe. You might be a candidate. Ikaria hau itina uthikiririe kiria urabundithio. Levi aturaga atubundithagia, anaishi kukunywa dawa TikTok, na leo ako na wageni waheshimiwa. Yeye ni moderator wetu hapa na yeye ndio ananifundishaga, he's my treatment buddy. Huyu tunywete nake dawa, mimi yangu 9, yake hata sijui ni ngapi. Tumekunywa kukunywa. So wako huku leo watufundishe mambo yote, na baka mambo ya UTI, mambo ya STI, mambo ya wellness. Wamama mkae hapa muulize swali, masiurie maria mothe munjuragia. These are the right people. Levi, you are our moderator. I hope your friends are here. Unaweza kuwa ukitusaidia kwa app as you take the microphone ukiwakaribisha.
Yeah. What? Now I believe Cleopatra is here. Cleopatra tuma request man.
You have moderation nini ya kupandisha watu, si ndio?
Wacha niangalie.
Oh, I have seen them. I have seen Cleopatra somewhere.
Yes, Cleopatra. Ah.
Hi Cleo, watu wa virusi ndio wanapanda huku tu. We guys, mnaona venye wanakaa beautiful? Au unaweza sema wanakuma wanamesaga tebe. Mimi hunyukaga ni thina.
Ici haha.
Ye hunyukite ni thina. Naona uria mari athaka wa mama. Eh.
Ici haha.
Kwani sasa unaweka pahali pazuri aje?
Aka kalitoka Germany.
Haya. Karibuni, karibuni, karibuni.
Ah. Anyway, asante sana Githaiga for hosting us. I'm waiting for Pauline. Muona kile moderator yote akiona mtu anaitwa Posh.
Ukiniambia niambie wanaitwa nani? I don't know.
Posh. Posh.
Posh.
Kuna Posh.
Yes. Kuna Mary Nyaguthie.
Naona Tony hapa. Tony, ngoja utapanda masa wakati ikifika ya kukaribisha wageni wengine, wageni wa kwanza wanapanda.
Yes. Yes.
Ni Drabatia Tony ama anakuja next?
Kuna
We, nani huyo anasema?
atakuja next. Anakuja.
Haya. Guys, wale wageni wetu kwanza tuwashe wapande kwanza.
Yes. Posh, kama uko hapa tuma request.
Mimi siwaoni.
Mary kama
I can't see and I am seeing.
Eh, ndio huyu.
Priscilla, make Cleopatra kila moderator.
Umeona Mary?
Anaitwa Mary. Naona Mary John.
M Nyago.
Nyago, oh, nimemwona. Nimemwona.
Eh, mchukue.
Mary, chukua request.
Okay.
Posh amekuja?
Ndio natafuta the CID Priscilla wa Imani.
CID wa Kiambu Road.
Yes. Na Swings, just in case Swings comes, ni sawa. Niguo
Things naambiwa alikuwa amesikwa, sijui kama alitoka hapa, hata sijui kama alishikwa ama kunenda aje.
ameasiriwa.
Ameashiriwa. Ni agiuke mtu ni kushikwa, hiyo ni kawaida. Akuje tufundishwe mambo ya virusi.
Ah, okay. Yes.
Haya, karibuni, karibuni Refi.
Ah, asante sana. And thank you so much, Githaiga, for having us. And comment section. We have goodies, we have tea, and I hope itakuwa interactive section. Ni session kani section kani ki. Yes. So I'll be your moderator. So today we'll be talking to beautiful people who have beautiful stories. I will be talking to Mary Nyaguthie Posh, and watatuambia what we have in store for young people. TikTok trends tigawana. Anyway, so tukianza, first of all, let me just say tutafanya tu round of introduction. Hatujui Githaiga, what he does, who is Githaiga. Then again we go to Cleopatra, then we go to Mary. So Githaiga, aha, kazi kwako. Who is Githaiga?
Sasa itabidi niweke chai chini.
Despite Bokolo TikTok.
Sasa niko kasi eh.
Yes.
Okay. This one is tricky.
Mm-hmm.
Haya. So thank you very much, Levi Knowles. My name is Samuel Githaiga. I'm a person living with HIV for around 9 years. I am a HIV activist. I'm a human rights defender. I have been programming for several years for MSM. I have done advocacy and paralegal work for community. And yes, I'm here to celebrate and to commemorate World AIDS Day. And thank you so much for having us. Na karibuni pia huku.
So if I may ask Githaiga, like how long have you lived with HIV?
Yes.
If you're okay with it, you can answer.
I said around 9 years. I'm not pretty 9 years, I guess.
9.
9 years, yeah.
Okay, sawa.
9 years of my knowledge. Ndio ikaa ndari naguo tene. You know, that's what I am trying to say. After nilijua, unajua ni vizuri to clarify.
Wewe akili.
Ah, thank you.
No, okay, sawa. So we go to our next guest, our beautiful, sexy Cleopatra.
Aya.
Mike kwako.
Hi guys, my name is Wanjiku Cleopatra. I am a young woman. Sijazeeka bado. I am a young woman born and living with HIV. So mimi nimeishi miaka ngapi? I am 32 years, miaka 32. And we are here to invite you and to mark mkuje mcelebrate na sisi World AIDS Day, which will be happening on 30th November.
Hey, pull up selector, pull up selector, pull up.
And, oh, sorry, sorry, oh.
Introduction.
Pole, pole. Ah, si Githaiga amesema juu ya sherehe.
Wacha na Githaiga.
Aya, sawa.
Yes.
I am a HIV advocate and the CEO of the Voice of a Black Child, which is a community-based organization. Tunakuanga hapo Githurai. Currently, we are implementing a project called Inua Dada Ajikimu in partnership of AHF Kenya, na naona mdosi wangu hapa. So karibuni sana, and I hope we interact more. And our project inakuanga to address the vulnerability of adolescent girls and teenage mothers. So mimi ukiniona, kuongea kwangu ni kwa ukimwi, kusaidia watu wameze dawa, watu wajue hali yao na watu wajikubali. Asante sana.
Yes. So, there's a question. Umesema umeishi na virusi for 32 years, right?
Yes.
Imekuwaje Cleopatra? Brief tu. Imekuwaje?
It's not easy, it's not easy. Naonanga watu siku hizi vijana wakisema ati wanaogopa kupata mimba kuliko kupata ukimwi. Wana assume ni sawa dawa ni moja, ni sawa dawa ni moja, but long life treatment si rahisi.
Yes. Yes.
And that is what we want to tell them here. Na naona ndivyo unawaambia, Githaiga anawaambia kila siku kumeza dawa si rahisi. So it's good people to take care of themselves, it's good people to use condoms. Hizo vitu zote preventive measures watumie. It's not easy.
Yes.
Yes.
Yeah, asante sana. Benasofti, nimekuona, nitaku engage in the next like 30 minutes. So, Nyago, kazi kwako. So tell us who you are, what you do, and on 30th tunafanya nini?
Thank you, Levi, and great to be here. Githaiga, tafadhali, Julai ikifika utanisaidia na hiyo kofia. Inakaa baridi haitaingia kwa
Hii kofia ni ya nyota. Hiyo itokagi huku. Hii ni ya nyota.
Oh, haitokangi. Ah, basi
Hii ni ya live. Special one for the live.
itabidi unitafutie ingine. Anyway, Mary Nyaguthi.
Nitakutafutia kama hii.
Ah, good. Yeah.
So Mary kidogo.
So Mary Nyaguthi is my name. Yes. Yeah.
So you are 30th, tunaweza lenga kidogo. You tell us who you are, what you do, and a bit of AHF.
Okay.
Sindio?
Okay.
Hawezi fungua kamera, mfollow ndio afungue kamera tafadhali.
Sawa.
We, ni ngumu.
Thank you. So Mary Nyaguthi is my name, programmer with AHF and peer healthcare worker.
Okay.
Happy to be here by the two. Tuongee hii maneno bana, because our young people, by the way, we are suffering. We are suffering by the way. STI, sexually transmitted infection, yani tumeignore kabisa na ni kitu inatu affect sana. So I'm happy to have this discussion tuone tutasaidiana aje, because maisha ni ngumu bana. Sitaki kusema maisha venye iko ngumu, lakini sitaki kumention jina ya mtu, but at least sexually transmitted infection should be not one of the issues. At least we should inatuletea stress. There are solutions. So good to be here and engage in the discussion. Thank you.
Karibu sana and we appreciate you. We have our beautiful, beautiful Bossy Posh. Tuambie who you are, what you do, then again utuambie 30th kuna nini.
Guys, habari zenu. My name is Pauline. I work with the beautiful Mary Nyagothie. I work at AHF as the advocacy and marketing lead. And 30th tuko na run itakuwa inafanyika pale Nyayo. I know sisi wote hapa tunaenda Makueni pia, story ya Mama Benja. Lakini na kwambia wasee mkuje tukimbie kwanza alafu tuende kwa Mama Benja. Kama AHF we are supporting the initiative ya Mama Benja na tunataka tukuje tukimbie pia. We also support initiative ya World AIDS Day, and because we are running for the youth and we are the youth and we need to talk about the issues that are happening and are affecting the youth. So 30th tunataka tutokeze kwa wingi tukimbie. Kuna different races, kuna 2 kilometers, kuna 5 kilometers, 10 kilometers, 21 kilometers. Lakini nataka mayouth tutokeze tukimbie 2 kilometers, inaitwa CEO and Youth Race. Theme ya hii mwaka is focused on young people, one race, one goal, for adolescents and young people. So campaign yetu is to talk to young people about hizi issues zote ziko zina affect our young people, mambo ya HIV, mambo ya STIs, and that is why tuko hapa leo tuweze kuongea, tuweze kumuulize maswali yote yenye mko nayo, tutajibu, tuambie mahali facility zetu ziko for free services, mkuje. Thanks, Levi. Back to you.
Because nataka tuende tukiendanga. So as what do you have in store for Kenyans to Kenya movement?
Okay, so for Kenyans to Kenyans movement, kama AHF tunawasupport na hiyo initiative ya Mama Benja. AHF itapeana 100,000 Kenya shillings towards treatment ya Mama Benja, na pia tunawaprovidea stage na lighting for the day for hiyo event ya Makueni. So naomba tukuje tukimbie, alafu sasa tuende Makueni, we go and mobilize as many funds as more kuliko hiyo yenye tumecontribute, tuchange zingine mingi na Mama Benja aweze kupata treatment yenye anahitaji.
Ah. We, host, kwani una makofi?
Oh, niko na makofi, nilikuwa nangojea umalize.
Tumepewa already tumepewa 100,000 na stage.
Thank you. I wanted to say that Priscilla apige Good.
Umepewa 100,000. Woo!
Thank you, thank you so very much.
So,
Alafu
Githaiga kidogo niongee, kidogo niongee.
sawa.
okay.
Kuna watu wanasema, kuna comment kadhaa nimeona hapa watu wanasema mpaka Priscilla wa Imani ako nayo. Wewe usijali, tulijua mtaongea, lakini fact remains. Tunataka kusema watu kushiriki ngono sio vibaya. Hakikisha umejiprotect, na kama uko hapo uko na ugonjwa, tafadhali kunywa dawa. Sawa sawa, pokea ukunywe dawa. Eh? Hiyo siku tutapeana mpaka condoms kwa wingi sana, sawa? Sasa wewe usijali ati mpaka Priscilla ako nayo. Wewe usijali, wacha hiyo, waachana na hiyo mstari. Tulijua mtaongea, na ndio sisi tuko hapa tukiwa tumesimama vizuri bila aibu na hakuna kurudi nyuma, sawa sawa. Sasa msijali, ongeza volume, tunaongeza. Tunasema watu washiriki ngono na mjichunge, kwa sababu lazima watu watashiriki ngono. Jichunge, kaa vizuri, wacha kuenda kushiriki ngono hivyo kihorera horera, utakuwa mgonjwa, utakufa vibaya. Watu wenye wako na ugonjwa watokee wakunywe dawa, si ndio hiyo?
Wow.
Nimeongea ama sijaongea? Sasa mtokee tuende.
Umeongea, umeongea, umeongea.
In fact mimi nitakuwa kwa hiyo marathon. Guys, wacheni niwaambie, asubuhi tunakimbia, masaa zingine ni sisi hao mpaka kwa kina Prince Benja. Na watu wenye mnapenda kushinda mkisema mpaka nani ako nayo, Wewe usijalishwe na nani. Tunakuuliza wewe, wakati unashiriki ngono, uwanga unashiriki namna gani? Uwanga unajichunga ama huanga kama uko infected, uko na virusi, uwanga unaenda ukisambazia wengine ama unakunywa dawa? Swali ni hiyo. Wachana na mambo za watu wengine. Yeah. Ndio hiyo sasa. Githaiga ako na zake hapo. Githaiga ako na zake hapo. Levi ako na zake hapo. Wachana na mambo za watu wengine. So guys, tupatane hiyo siku, watu wajitokeze. Juu jana MC Chris aliongea kuhusu msichana mmoja alikuwa na ugonjwa ya zinaa, na huyu msichana akatumia Chris picha. Chris akanipigia simu akaniambia, hapana Priscilla, mimi sita handle hii kitu, ebu ongea na huyo msichana. Kama uko hapo, unafaa kujua tuko na hospitali ambayo hailipishi even a single cent wewe kutibiwa hiyo ugonjwa ya zinaa, hizo magonjwa za zinaa. Tuko na hospitali moja iko Mathare. Kwanza hiyo yenye iko Mathare ndio natilia maanani sana, kwa sababu watu wengi mnanionanga Mathare Mabatini. Kama uko hapo na uko na ugonjwa ya aibu, hautaki kutokea, yani unaona aibu kutokea, nipigie simu nikupeleke hiyo hosi asubuhi na mapema. Na ukienda hiyo hospitali inajulikana kama nani? Wewe Levi, hebu rudie hiyo jina ya hosi.
AHF Mathare na tuko na AHF Mathare, we have AHF Parklands na we have AHF facilities in different counties, that is Mombasa, Murang'a, we Githumo, Posh.
Hiyo ya Mathare inaitwa AHF Mathare
Yes. Former Blue House.
Former Brew House.
Yes. Na kwenda huko.
Sasa kama uko hapo uko na ugonjwa ya zinaa, usione aibu. Ukienda kwa ile hospitali hautatangazwa, hautaanikwa. Kuna watu wanajua kuweka siri, hawatakuanika, watakuhudumia vizuri kwa utaratibu. So guys, mjitokeze kwa wingi, na kukuwa na ukimwi si kusema ati ndio mwisho wa maisha guys. Sawa sawa. Na wenye I think nimesaidia mtu. Hope nimesaidia mtu. Thank you so much guys. Priscilla wa Imani, niko ndani ya Moravian Mall.
Asante sana.
Watu mjitokeze tuende riadha. On Sunday morning tunakimbia sisi. Tunakimbia na mjitokeze asubuhi na mapema, alafu tuende kwa akina Prince Benja. Watu wa ukimwi oe!
Oh yeah.
Watu wa ukimwi. Wacheni kushinda mkisema ati kwani Priscilla ako nayo, msijali. Hiyo nayo isiwape stress. Twendeni guys. Thank you so much guys. Asanteni sana. Posh, thank you so much. Mungu akubariki. Guys, able to follow our boss anajulikana kama Posh. Make sure umefollow Posh. Guys, thank you so much. Fire see fire. Wamuthende fire see fire.
Fire.
So, thank you so much, Priscilla. Thank you so much, Priscilla.
Tigeteru.
Wewe umeambiwa wewe ni mgonjwa swings.
Asante sana Priscilla.
Mi nimeambiwa amesikwa.
We concentrate, wacha tumalize, tutakuja chai baadaye.
Sasa atatupatia Swings, tuambie ndio tukwambie tukununulie samasiwa. Uko muted.
Unmute Swing.
You are muted.
So, Swings.
Alikuwa amenimute. Sijashikwa, I swear.
Oh.
Okay.
Yes, sijashikwa na mtu yeyote.
So Swings,
Yes.
Swings, habari yako? Thank you for joining us.
Poa sana.
So unaweza tuambia who you are and kwa hii wellness ya AHF Mathare, wewe una promote nini?
Thank you. Okay, so mimi niliingilia hii initiative juu mahali popote inahitajika kusaidia, mi nakuanga in. Na napenda sana watu wakisaidiwa, haimaanishi niko nayo, sina kabisa, na nasingetaka kupata na siwezi taka mtu apate. Mwenye ashapata pole. Kuna wengine washapata kwa njia zingine, kuna wengine walirepiwa, kuna wenye walifanya ngono bila kujua mwenye wanafanya na yeye ako nayo, juu alikuwa anakaa poa, wakafanya bila kujali. Yaani wewe unaangalia mtu na macho unapima, unaona huyu hakai kuwa nayo, huwezi vaa kondiko, si ndio? Wewe ikikushika na wewe ndo wewe umeassume tu kabisa, na unaambiwa utumie mipira.
Unakataa, si ndio? So guys, wacha niache mchezo, niko na mchezo. Wacha niache mchezo. So guys, ngono ni sawa kufanya, lakini kufanya bila protection hiyo ni mchezo ingine unawekelea kwa ngono. Sawa? Ya, usiuchukie mtu juu ako nayo. Huyo mtu hujui alipata aje. Wengine walifanyiwa vitu mbaya, wengine walizaliwa hivyo. So tupatane pale Nyayo Stadium Sunday, tukimbie. We nikikimbia nikishinda juu nitashinda, mtani nini? Mtanipea kitu ya kuwin.
Yes, kuna awards.
Yeah, gift.
Na sio glucose.
Na sio glucose. Ah, hizo nimelamba hadi nikachoka.
Na bora sipewe glucose, hata mimi nakulaga huku glucose.
Kitu
Hata mimi na
Mary, unapeana nini? Mary,
tupewe kisawadi ukiwa
Nyagodhia.
Mimi kushinda nitashinda, nitakuwa number one.
number one.
takupea zawadi.
Kitu nauliza nitapewa zawadi kubwa.
Nitakutafutia zawadi kubwa. Hey, Swings Mawano, lazima lazima zawadi, motivation lazima.
Yes.
Hiyo posh, hii ni tupatane nyumba ya tatu, lakini mpaka ushinde.
Bas, sasa mimi mumesema sisi tunakimbia kilomita ngapi? Kuna resi gani na gani?
Hebu kimbia kimbia 21. Kuna 2 kilomita ambayo ni ya CEOs, kuna 5 kilomita, kuna 10 na kuna 21. Unakimbia gani yenye utashinda? Na usiniambie 2 kilomita.
Nataka hiyo ya 21. 21.
Ya 21 utachelewa
Inaisha saa ngapi?
Utashinda?
kwenda Makueni.
Nitashinda, sitachelewa kwani 21 kilometers ni how many hours?
Ya Kipkemboi.
Lakini.
Ya Kiboi, ile ya Kiboi wanakimbiaga.
Haina shida, mimi nitawin. Mimi najua nitawin.
Wanazunguka town mara tatu. Hey, okay.
Wazunguke, nitazunguka na wao.
Hapo.
Aya, sawa.
Lakini sasa kama nitachelewa itabidi nimeenda ile kidogo. 5 iko sawa basi.
Eh.
Nikiwin ya 5 na 2 ni kidogo, hiyo si hiyo
Ama tu ya CEOs.
Sawa.
nitawashinda wote, hiyo ni kidogo.
Haya.
Mi sijazoea kukimbia vitu ndogo ndogo. Muniekee race yenye ni mzuri.
Sawa, ukimbie fine.
Eh? 5.
Na watu wajui tunakimbia nini, ni World AIDS Day, tuna commemorate World
Sawa.
Yeah.
AIDS Day through a marathon. So AHF na NCDCSC hiyo na Ministry of Health wamepanga race to commemorate World AIDS Day ya this year. Inakuanga date 1 December, but in Kenya this year we are observing the day on 30th. Na ndio maana tunakaribishwa sisi wote Nyayo Stadium asubuhi, bure bilashi, tuungane na vijana wetu. Ukikuja simaanishi uko na virusi, ni kama akina venye akina Swings wamekuja hapa. In one way or another we are all affected, either directly or indirectly. We know somebody, we have a brother, we are potential customers. So we want to unite with the whole world to commemorate the World AIDS Day ambayo itakuwa 30th pale Nyayo Stadium. Tukutane saa 2 asubuhi. Wale tunaenda all the way to Makueni, tumeagree very early in the morning tutapeleka Githaiga pale World AIDS Day to have our CEOs race asubuhi mapema saa 2. Kutoka hapo tupande kiroli ya Wakiruba tuende kwa stage ya AHF kule Makueni all the way for the Mama Benja event. Thank you. Endelea.
So once again asanteni sana. Kuna nitajibu tu maswali naona hapa. So for you to participate kwa race unaweza nunua t-shirt, it is 100 bob. Alafu then again tutaanza utanunua kwa 1,000 bob, sorry.
Thousand bob.
1,000.
Yes, it is 1,000 bob. Then again tukimaanisha wellness ya AHF ni kusema huko ukienda AHF huendi na SHA because hawataki SHA, unataka tu fare. There's no consultation, everything, literally everything, it's free. Kuna watu wenye wanauliza about testing za ile cancer, sijui breast, sijui KKKK how, zote ni free.
Cervical.
STIs tunapima 13 STIs. We have a machine yenye iko na capacity ya kupima 13 STIs at once. So wenye tunasikianga tunajikuna kwa kasusu, tunasema it's normal, it's not normal. You just come to AHF Mathare, ukuje tukutest, and that is it. So utapewa dawa, kama kuna follow-ups watakufanyia. So at this particular moment, let me just Invite our able doctor, Terril. Terril. Ehe. Aki, guys, si mnaweza follow tu ndio wafungue nini? Wafungue kamera.
Guys, tukue wazuri jameni, let us follow our guests jameni, ndio waweze kufungua kamera tujue tunaongeleshana na akina nani. It is also good manners we follow our guests, yeah?
Yes.
We appreciate them by following them. Some of them are so new to TikTok. To appreciate, to follow, waweze kufungua kamera. You can only open a camera with 1,000 followers. Na tuko more than 1,000. You can follow all of them. It doesn't cost anything.
Yes.
Twende nalo.
Terril, tuambie who you are, what you do and wellness.
Yes.
Hii wellness clinic ina entail nini na tunahitaji nini kukuja? You just, yeah.
Okay, so hi everyone. Kwa majina naitwa Dr. Beth. Pia unaweza niita Terril. Mimi ni medical officer ama medical doctor pale AHF. Nimeona mtu kwa comment section akiuliza AHF inamaanisha aje. AHF inamaanisha AIDS Healthcare Foundation. So AHF tuko pale na Wellness Clinic Mathare, Blue House, pia kuna nyingine pale Parklands. For wellness services tunafanya STI screening, kumaanisha mtu yeyote ambaye ana dalili zozote, ako na discharge, anatoa uchafu pale kwa genitals, ako na uchungu akikojoa, anajikuna, any itchiness, mwenye ako na vitu zimefura huko chini, ako na rash, ako na any what we call genital sores, any of those signs, ukikuja pale everything is free. Utaanzia pale kwa maswali, kuna tu form tutajaza, you don't need any money. We'll offer the services sample. For the STIs for the PCR machine you just need your urine sample. Kama kuna discharge tunaweza chukua discharge, tukuoffer hizo vipimo zote kulingana na dalili zile umekuja nazo. Na pia after the screening services tuko na madawa za injectables, kwamba kuna zile za kudunga, kuna majority ni za kumeza. Tukikuandikia dawa tuko nazo pale kwa famasi yetu. Pia dawa ni free, hata kama ni ya kudunga zote ni free. Karibuni sana AHF Clinic.
To this point, comment section, mko na swali yote ama tuendelee? He, mimi sasa kuna Odugu sijui kama ataongea, he doesn't speak but he's ni yeye tu like one of those people that support young advocates na anafanya kazi na chef, so sijui we bosi utaongea leo. So before to goje Kenyan make a decision whether atatusalimia leo, let me just invite Cleopatra. Cleopatra, please share your story within 30 minutes. You can tell us, despite kuzaliwa na HIV, how has it been? What's your story?
Nianze kutoka mwanzo.
Yes. Alafu we tukiendeleaga, let me just remind you on 29th tuko na kuna bosi mwingine hapa anatusupportingi sana na Githaiga, ako na street festival inaitwa Quench Cup, itakuwa Thika Thika. So I have seen you bosi. Yes, tutaongelelea hiyo tukienda. So Cleopatra, back to you.
All right. So mimi I lost my mom at 8 years and she succumbed to AIDS, na sikuwa najua, mimi sikuwahi jua anything. Nilikuwa tu nimeambiwa alikuwa na shida ya kifua. But I remember I used to get some word words, unasikia mwalimu amekwambia si uende uambie shosho yako. I used to be a sickly child. Huku kwa kichwa wenye tulikuwa tunasoma nao walikuwa wanaona nilikuwa na vidonda kwa kichwa all over. So mi nilikuwa nasema tu ni skin disease.
Yes.
And I remember kuna mwalimu aliniambia enda uambie shosho yako akupeleke kwa a certain facility iko huko Karatina. Mimi sasa sikuwa najua. I later came to know ati hiyo hospitali ilikuwa home based. You know that back then kulikuwa clinics zilikuwa zimewekwa mingi sana because people were creating awareness, people didn't know about HIV wakati.
Yeah.
And I remember one day my shosho told me, nilikuwa nimeenda clinic hiyo ya huku chest na hizo tuvidonda, Ndio nurse akaniambia ati nataka to test.
Yes.
Nikamwambia ni sawa, I mean ni sawa, to test for what? Akaniambia nataka to test for HIV. Nikamwambia ni sawa. I was 13 years. Hiyo masomo tulikuwa tunaambiwa sex, the only way you can get HIV is through sex. Sikuwa na information hivi, nikamwambia ni sawa, I'm 13 years, I've never even touched a boy. Nilikuwa like, ah, sawa, let's go ahead. But they knew, of course they knew, but they were trying. That is the only way that they could disclose the status. So wakanitest and I remember nasemanga hiyo 15 minutes sijai wait hata mchumba all that long.
Yes.
That was the longest I've waited for something. And of course the results were there. Wakaniambia you're HIV positive, you got HIV from your mother and kuko hivo. Sasa ndio nikakumbuka, nikaanza kurecall growing up, unasikia watu wakiongea hapo. I remember there's some girl tulikuwa tunasoma na yeye, and when we were arguing aliniambia, huwezi niambia kitu na mama yako alikufa juu ya ukimwi. Nikamwambia hapana, wewe, mimi mama yangu hakuwa na ukimwi. Mama yangu alikuwa na shida ya kifua. Umeona unasema ati alikuwa na ukimwi, but we didn't extend hiyo conversation from there. So after that they told me that I'm going to be enrolled. Na remember I was 13 years, that is in 2007. Niko class 8, nangojea kufanya exam niende high school. Of course I was aiming, kila mtu niko huko ushago huko wa Munyoro, I'm aiming to go to a boarding school. Ndizo hizi naambiwa nitapewa dawa zenye nitakuwa na meza kila siku for the rest of my life. It was very hard, but then they took me to the clinic. I was enrolled kwa CCC hapo Karatina Hospital na nikaanza safari. But treatment is not easy. This is just a child. After losing my mom, having lost my mom at 8 years, ndio hii naambiwa niko mgonjwa, hakuna mtu mwenye unaweza discuss his story. It was just very very hard for me. But huwa nasema God carried me through. Nikamaliza shule, of course, dawa na meza leo sitameza kesho, na meza leo sitameza kesho, and it's not easy. Na ndio naambianga watu, nasikia watu wakisema dawa si ni moja, ni sawa ni hii na ni pamoja hivi, but how many times do you think utakumbuka kumeza hiyo dawa? How consistent will you be? And clinic utaweza kwenda and all that. So it's not easy. Nikamaliza class 8 and I joined form 4. I joined form 1. And hapa ni penyewe mambo huchemka. Most parents do not have the courage. Mtoto akienda high school, and that's why we're having so many infections among adolescents and young people. Na tunaongea age ya 14 to 24. Na unaona nilidisclose when I was 13 years. So hiyo age ndio tuko na infections mingi, and that's why we're having this run and for that age, because we want to stop all those vices, hizo triple threats zenye zina affect adolescents and young people.
Yes.
Mimi hiyo nikaingia form 1, I went to Kenya Girls in Kirinyaga, and I want to thank my dad.
Cleopatra,
My dad alikuja
sijui kama ni mimi but sauti yako iko na a bit echo.
kweli.
Yes.
Mi unajua siko kazi, niko I'm away from home, siko home, niko kazi, I know. Sijui ama nishike simu. I don't know.
Eh, shika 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 shika.
Let me hold. Haya.
Alafu then my guest Posh Kenyan na Terrell, please mnaweza respond to the few question naona hapo because kuna watu wanauliza about Mathare. Mathare iko pale Eastleigh mwisho, kuna ile formerly Blue House. Kuna ile formerly Blue House. In services ukienda huko it's free, be it cancer screening, be it STI, be it nini, it's for free. Na uzuri unapeangwa ka snack na kauji as you wait. Haya, tuthie tuendelee.
Haya. And remind them that you will experience a lot of confidentiality. Watu wengi wanaogopanga kwenda kuseek services kwa sababu wanaogopa nikienda hapo nitapata mtu atanisema. It's free and it's confidentiality top notch. Ukipata daktari utampata huko nje akisema sijui ulikuja na kaswende, no. So let me continue. When I joined form 1, my dad alikuja akaenda shule na akaambia principal, mtoto wangu mimi anatumia dawa. So that made my high school a little bit good. Juu most parents do not have the courage to go and tell the administration my child is taking medication. So huyu mtoto ata go through a lot of fear juu anaogopa mtu akikunywa, nikimeza dawa watu wanaona, nikimeza dawa. Na ndio maana tunaona most young people wakijoin high school, that's when we lose hiyo transition, tunawapoteza sana, tunawapoteza kwa sababu akienda shule hataweza kutoa dawa. And anyway, everyone, people, human beings are very inquisitive. Saa hii nikichukua hii dawa nianze kumeza hapa, kama tulikuwa na mtu ataniuliza, kwani unameza dawa, kwani unameza, kwani unameza? And you can understand that kids can be very cruel.
So I started my high school, I joined, it was in a boarding school. Nikaendelea vizuri first year, na meza dawa leo, na meza kesho. Of course I had adherence issues, which is normal for any young person. Na ndio maana tuko hapa, tunawaambia any person. We have people who started medication but wakashindwa kuendelea. It's very normal, we all make mistakes, but you have another chance. Ukuje kwa clinic yetu huko HF, you start your medication na we will follow up. And of course what we want is that we want everyone to achieve undetectable viral load. So in Form 2, due to your adherence issues in Form 2, I got TB and it was very, very bad, very bad. I was, I think, 36 ama 35 kgs. And nakumbuka my dad was alipigiwa simu akaambiwa huyu hatuwezi mpea ruhusa akuje. So the only thing tunaweza fanya ni wewe umkujie. And my dad alinikujia na venye alikuja nikaitwa. So you remember venye high school inakuanga, so administration wazazi wanakuja wanakaa hapo. So mi nikaitwa nikaenda, and my dad aliniona tu hivi mpaka akatoa machozi. Those people akina Levi, you know Mr. Mashira, akatoa machozi.
Yes.
And I can remember and I saw how broken he was. He was very broken. Alikuwa huyu ameenda na huyu ameenda. So they took, tukachukuana naye and I went to Nyeri PGH. And of course venye nilifika daktari walijua tu huyu ni TB, huyu ni TB. And they asked me, of course, ukiwa mtoto unadanganya, unameza dawa? Eh, nameza. That is what young people do. Unameza, nameza. Clinic nikienda zenye ziko, zenye haziko, unauliza umebakisha ngapi? Nimebakisha tatu. Una nini? Una, all right.
So a question, tutafanya story ya Cleopatra tukijibu maswali hapa na pale, si ndio?
Yes. Yes.
And guys, don't be afraid to ask questions. We are here to answer your question. Alafu then again, you can inbox anybody for further clarifications. So, Teril, kuna swali.
Yeah.
Mtu akisumbuliwa na UTI for long, you treat, then after some time, some months inarudi.
Yes, so we can have kitu tunaita recurrent UTI, kwamba inakuja if you are predisposed again unaweza pata tena. So kuna wakati huwa tuna advise tukikutibu ulete partner wako pia atibiwe, because some of these conditions utakuwa reinfected. And then number two, pia kuna factors zinaweza fanya upate UTI, sometimes using public toilets. UTI can be, inaweza kuwa ukuwe at risk juu ya sex, but si ati inaletwa na sex, because kuna ile normal bacteria inakwanga kwa vagina na saa zingine inaweza sukumwa pale kwa urethra, especially for ladies. So kama partner wako hajatibiwa bado pia wewe unaweza pata tena. Alafu pia ukikuja tufanye kipimo, sometimes we get the exact bacteria ile inaleta hiyo shida. So unaweza kuwa ulisikia uko mgonjwa ukaenda ukanunua dawa pale over the counter, na maybe hiyo dawa haikuwa effective ama on that specific pathogen. So unapata we give different drugs for different things, na ndio maana ni muhimu kupima kwanza kabla ya kutumia dawa. So over the counter sometimes unaweza kuwa unameza na haikusaidii, so unafikiria imepona, kumbe ulimanage to symptoms, alafu tena inarudi.
Aya, second question before tusikize Cleopatra. Kuna mtu ameuliza aje, kuna maybe rafiki yake aliacha dawa for 5 years, anaweza saidika aje?
Okay. Sasa yule ambaye amewacha dawa for 5 years, akikuja pale kwa clinic tutafanya kitu tunaita reinitiation back into care.
Yes.
Ukikuja pale mara nyingi watu wa hiyo kitambo tulikuwa tunaita ku default, na hiyo jina ku default treatment ilikuwa inabeba a bit of stigma, ile mtu anasikia ni kama atagombezwa kwamba wewe uliwacha matibabu kwa nini. So now we call it interruption in treatment. Tunasema ali interrupt treatment. Kwa hivyo akikuja tunamkaribisha vizuri, tunamrudisha tu kwa dawa tena, tunafanya screening ya any opportunistic infection, yani zile magonjwa ambazo zinaweza kuwa zimekuja kwa sababu kinga ya mwili au immunity imeenda chini. So tunaanzisha tu dawa, tuna kama CD4 imeenda chini, kuna dawa za kuprevent hizo opportunistic infection tutampea na anarudishwa tu kwa matibabu kama tu kawaida.
Yes.
Yes.
Na so nitakuuliza hii swali na cause watu wengi sisi tunaogopa.
Mtamjudge, mtamwongelesha vibaya ama itakuwaje?
Hatutakuongelesha vibaya, hatutakujudge. I've changed my background.
'Cause hiyo ndio tunaogopa sana.
Hatutakuongelesha vibaya na hatutakujudge. Kwa sababu the fact that umerudi, that's a good show. Sisi tuko hapa kukusaidia.
Yeah.
Mbona tukujudge? Mbona tukuongeleshe vibaya na kesho ukose kurudi? So we treat you with a lot of dignity. Tuko na respectful care, na kwa sababu pia tunaelewa challenges. Anyone hapa akiambiwa ameze dawa kila siku, sometimes it's not very easy. So unahitaji a lot of support, na hiyo ndio tunakupatia pale.
Yeah.
Hakuna mtu atakujudge, hakuna mtu atakufukuza, hakuna mtu atakugombeza. We will handle you with a lot of care. Yes.
Ah, okay. Thank you so much for that. Back to you, Cleopatra.
Oh, and I wanted to say kuna wale nimeona pia wameniuliza maswali kwenye inbox. I've tried to answer as much as I can. Kuna zingine zimekuwa mingi, kwa hivyo nitafikia tu zote.
Yes.
Asanteni.
All right. Posh, unaweza tupatie namba ya nini? Ya Mathare, please.
Ya kidogo tu
Sasa utaiandika hapa kwa comments the number like we can call anytime, si ndio? Aya, Cleopatra, tuende nalo. Tap tap guys and share the live. Kama kuna blogger, this is the conversation you're supposed to record. Please share. Aya, Cleo.
Nasema naweza peana namba ya AHF Mathare, 0703 957 131.
Yes.
And then we continue.
What? Ate?
Nasema nimepeana namba ya AHF.
hapo kwa chat.
Oh, haya sawa.
Okay. Aya, tuende nalo.
Ishawekwa. So tuliacha, I went to PGH, eh? PGH Hospital in Nyeri ndio nilipelekwa, ndio tulienda na mzae sasa. And then of course when they saw me they knew definitely hiyo ni TB because of course you can tell from the signs that were manifesting and all that. Nikatestiwa to confirm, nikatestiwa and I was told nikawekwa on treatment. But one thing, I had lost a lot of weight and I was still young. Hiyo time I was what, 15. I was 15 years old. Nilikuwa form 2, nime lose weight sana, walikuwa wamesuggest niadmitiwe, but I was not admitted. And I usually say that stepmoms are always said to be bad and all that but then my stepmom came through for me na akasema niende kwa nyumba wataniangalia, and I went for 2 weeks and after that I went back to school. Of course venye nilianza kumeza dawa nika regain kidogo. Once you start treatment, and I want to say that TB is one of the things that everyone who is HIV positive is prone to getting TB, but not everyone who has TB has HIV. Watu huona mtu akipata TB, mtu ana assume definitely ati ako na HIV, sio lazima. But if you have HIV, you are at the highest risk of getting TB, but not everyone who has TB has HIV. Sawa sawa, asanteni sana. So I went back to school and of course I still had adherence issues. So venye nilimaliza, sikumaliza hata kumeza dawa. Nilikuwa nameza leo, sitameza kesho, and of course the stigma, naogopa, si ati it was being shown directly, ni ile tu self stigma yenye wewe mwenyewe uko nayo. So sikuwa nameza dawa vizuri. And of course treatment yangu ikafail. When I went back, TB haijaisha, hauwezi meza dawa tena. So I had nikadungwa injections huku kwa thighs, 60 of them every day.
Eh?
Yes. Kila siku, kila siku. A 15 year old. I used to go, nilipewa sindano hivi 60 of them na dawa 60. Nikapeleka nini? Nikapeleka kwa school nurse. Nilikuwa naenda asubuhi nadungwa, naenda jioni, naenda asubuhi nadungwa, the following day hivyo for 60 days. And that is when your TB ikaisha na I've never faced that issue ya kifua, sijaipatana nayo. Then I went for, of course, life continued, adherence here and there, here and there. And I usually tell people, long life treatment is not easy. Venye tu daktari amesema si rahisi. Nikiona tukijaribu kusema that HIV sahi ni kama homa, ni kama homa, it's fine because we have treatment, good treatment. Ukiadhere utakaa kama sisi, utaishi vizuri, utaishi maisha marefu, you will achieve everything that you've ever wanted. But I want to remind you that it's not easy. It doesn't come tu hivo ati nini. Na naambianga watu, if you think it's easy, hii dawa si ni moja. I want you to try an experiment.
Uweke tu time, ujiekee time kama ni saa hii kama 9. Useme 9 uchukue kama hindi ama ka bean, haiwezi kuua. And tell me, give yourself just a week. Uniambie how many days you remember to swallow, how many times you'll keep the time, and how consistent you'll be. And that will make you understand that long life treatment is not easy. So nikamaliza form 4 and I went to campus. When I was going to campus, that is where mambo ilichemka kuchemka. Mimi nimetoka Gishagi, sijawahi kuwa peke yangu, sijaiona watu wanaendanga out and all that, and I had so many issues. Of course, I went and did community health and HIV management. Coincidentally, nilikuwa wenye tunakaa na wao, tunasoma na wao, tunafanya na tunakaa na wao hostel. So hata nikimeza dawa, si tunasoma dawa wanaziona.
Yes.
So pia hapo there's a lot of stigma. Stigma yenye mimi every stigma that nasemanga nimeface haijatoka ati watu directly wananionyesha. Hiyo ni yenye wewe mwenyewe. I really suffered a lot of self stigma, najihurumia, nasema na wakiniona watafanya nini, watanijudge. So I still had adherence issues. And I remember nilikuwa nikajua tu vitu, nikajua tu pombe, tu nini hapo. And this is what I usually say. People make mistakes. We all make mistakes. We are young people. Usifeel vibaya hata that mistake if you just had an encounter, maybe an exposure, you got that STI, you got that. Usikae kwa nyumba ati juu ya ugonjwa kwa sababu unaogopa. Hiyo uoga, it's what is taking so many of us young people to the grave. So mimi, I ended up even using my school fees. Mzazi amekuja, my dad came, ananitafuta huko, anaambiwa sijaipeleka report form, sijaifanya nini. And I didn't usually used to go to classes. Niko tu na niko naamka, nakaa kwa nyumba and all that. Because I was feeling at that point, nilikuwa na feel nasoma ya nini, si nitakufa. Nasoma masomo ya nini? And sielewangi what exactly happens. Juu I was even volunteering Thika level 5. Nimesoma, nasoma everything, but nashindwa why is it that hiyo time na feel nilikuwa na feel tu masomo ni ya nini na nitakufa. So anytime you feel, naonanga watu wakisema ati hey, na amesoma kwani haelewi dawa anafaa kumeza. It's not easy whether you are learned, whether you are mtu unaona ako strong aje, everyone can have adherence issues. Na ndio maana tunasema at AHF we don't condemn. Daktari amesema hakuna kukondemiwa. Kama ulikuwa umedrop kwa treatment, kuja. Hatutaki hata well, we might want to know kwa nini, what led to that, at least to prevent isirudie, but hakuna mtu mwenye atakujudge, hakuna mtu mwenye atakwambia umekosa, cause most people wanaogopa kurudi hospitali juu wanasema hey, nitaenda kunini kuteteshwa, nitaenda kujajiwa. No one will do that.
Yes.
So mimi nika drop shule and I dropped school in school and I came to Nairobi to at my uncle's place. Now that is where my journey, because I had lost hope completely. Hiyo time hata sikuwa nimejuana na akina Levi wana, but after that tulijuana maybe after an year. Nikikaa sijui nakaa nilikuwa wananihurumia hadi nimekataa dawa, nimeanza kutokea vitu huku kwa uso, nywele yangu ina you can go and you'll see those photos I've posted.
Alikuwa na nywele ya red.
But all those things zilikuwa zinakuja juu ya non-adherence. So nika come kwa at my uncle's place and I remember my friend came.
Yes.
Akakuja akasema akuja anione because ni drop shule, si kwa shule, niko tu huko kwa nyumba. Akakuja akaniambia, hey, what is happening? I had started even getting zile tu vitu because the immunity was so low. Skin yangu inatokea vitu za white huku. So nikamuuliza, sijui hiyo condition inaitwa aje, tutaexplainiwa na daktari, but it's due to the low immunity. So my friend came akauliza auntie yangu, ai, rada ya huyu kwani what is happening? So akaniuliza what's happening, are you okay? Nikamwambia, akaniuliza unakunywa dawa? Nikamwambia hapana, niliacha. Akaniuliza kwa nini? Akaniambia let's go to the hospital. And that's when we went back, akanipeleka. I went back to Thika level 5 and of course nikijaribu kufanyiwa testing, my first line could not, ilikuwa isha fail, isha create resistance. And that's why we usually say and we advocate for people to adhere to drugs. Nilikuwa na meza first line, nikatolewa nikapelekwa second line. Juu dawa nishazoea, si niko very very simezi dawa vizuri. The moment you do not adhere to medication, of course ina create resistance. So nikatolewa first line, nikarudi second line. Nikaenda second line, and when I went to second line, that's when everything changed. Nikaanza kuadhere and of course I became undetectable within 3 months, 3 to 6 months nilikuwa nishakuwa, and I started my journey back.
So kutoka hapo nikaanza sasa, nikajua yenyewe hii maisha, nikaona kwani sikufi. Niliona yenyewe nimejaribu kila kitu. Well, sikujaribu suicide, society haikuwa ikucross kwa akili. I think mi ni mwoga generally, but nilikuwa tu nimesema siku tu itafika, si nikimeza dawa sasa, nisipomeza najua nitaanza kugonjeka and all that. But that is when I got my turn around. And I remember nikiwa huko, I joined, nikiwa Kahawa West, I joined St. Joseph hiyo Catholic Church, nikajoin hiyo kanisa. And I remember one girl told me, tukitoka youth, we used to go for Bible studies. Ndio akaniambia niuzie aka clutch bag, nikamwambia juu siko shule, you can just teach me. And akaanza kunifunza. And that's when I got my purpose. Nilisema if you don't know your nini, you look for your purpose. Ndiko nikaanza kujifunza and I started Paba Collection from there. Hapo ni penye sasa tulipatana na kina Levi, tukapatana na kina Githaiga. Maisha ikiwa imenichapa, imenichapa, dawa zimenikataa, nimeanza second line dawa. And to go back, let me say something. When we were starting medication, sai yani nasikianga kama nitakasirika, nasikia kama nafaa kupiga mtu mangumi za mgongo. Nikiimagine sahi tunameza dawa moja. Levi, when I was starting medication, tulikuwa tunameza dawa kama 7.
There were 12.
Yes, kama getheri, ulikuwa unapewa hivi kama getheri.
12. 12.
Kama getheri. At 12.
Yes.
So, sasa ukijoin hizo za TB zenye nilikuwa nakunywa, there were so many. But now we have one tablet. You don't have any reason kukosa kumeza hiyo dawa. You don't have any reason kukosa kwenda kujua status zako. We usually say this, na naambianga watu, knowing your status is taking responsibility of your life. Hizi new infections zenye tunapata sahi hazitoki kwetu, sisi tunajijua, zinatoka kwenu nyinyi mwenye hamjui status zenu.
Yes.
And I remind you that knowing your status, it doesn't matter the result. If your results are positive, you have another chance. Start medication. Kuja anza medication, meza dawa vizuri, get back your health vizuri, adhere and get undetectable. You will not infect even your sexual partners, even though you have unprotected sex. If your results are negative, you have another chance to continue putting the preventive measures to maintain the same status. Ukiambiwa uko negative, si chance umepewa ingine ya kwenda ku have unprotected sex hapo na kuwa careless so that you come back and test positive. No, you have another chance to continue putting those preventive measures to maintain the same status. And of course, saa hiyo wakati wetu, saa hii things have changed. We have so many preventive measures. Daktari will talk about those as we go on. Tuko na mingi sana. Tuko na mingi na zote unaweza zi access kwa facility yetu hiyo ya AHF. And as I finish, niambie watu, mkituona hapa, watu huona sasa because we've overcome that and assume that it's been an easy journey. It has not been. Personally, mimi, it has not been an easy journey. It has been up, up and down. People like Akina Levi have seen me from when I was down, down, down there. Unainuka, tena unarudi chini, unainuka, unarudi chini. But it's life. And that's why we are here telling you that you need to take responsibility. Wewe kama kijana, unafaa kutake responsibility. And as we discuss when we are talking about STIs, we want to include, to say that STIs, usikae hapo na STI kwa nyumba. You're feeling embarrassed, don't do that. Come to us, come to AHF. We are in Parklands, we are in Mathare, and we are in Maisa. Kuja anywhere, utatestiwa. Na hakuna kitu, utoke tu na ID yako ili usishikwe huko kwa barabara. Come with your ID, absolutely nothing. Treatment, screening and treatment is absolutely free. And remember that we are exercising confidentiality kabisa kabisa. So mimi nikafungua Paba Collection. Watu wengi hata hapa walinijua through Paba Collection. And then after that nikaendelea, then I went back to school and in 2020 July, November, next week ndio nitamark 5 years. And niliishi kusema nitago public, but nilikuwa naogopa. Naambia Levi, nampigia wakiwa na bosi bosi wetu wa LA Girls. Nampigia namwambia, aki mimi nataka kwenda public. Hadi venye niliona alienda public nilimuita nikamwambia, ah, umefanya? Nikamwambia what happened? Kwanza I thought ni mtu anamthreaten, nikamwambia kwani umethreateniwa? Mtu amekwambia atakuexpose ama what is happening? I couldn't imagine, like, how can you go? Thank you. How can you tell people that you're positive? We sijaishtuka hivyo, namuuliza, naenda kwa pasi. Ananiambia wacha. Kwanza is the one who introduced me to pasi wakiwa na Githaiga, namuuliza aje? Anambia acha tuonyeshe huyo demu. Mimi namwambia hapana, mimi siwezi.
Mimi sitaweza. And I had a lot of nini, a lot of exposure. Nimesoma, mimi ni mtu nimesoma hizo vitu za HIV, nimefanya hospitali kama volunteer, but I still had that fear. Sasa imagine that young girl in the community mwenye ametestiwa sahi, ama that young boy mwenye amepata STI, atakuwa na courage ya kuwalk into a facility yenye ataenda apatane na mtu sijui atajua and all that, anaogopa confidentiality. So that's why we are having this discussion. So I told Levi I want to go public. Akaambia unataka kufanya aje? Akaniambia wananichocha. Wananichocha na pasi na Githaiga, akaniambia ni possible, usiogope. So on that year, the November 2020, I did my story. I had been writing, I like writing. I had been writing, nika andika, nika share a few people, na nikasema sasa now I'll go and go public. So I went public and I had hyped, nilikuwa nimehype hiyo story sana. So people didn't know and people thought naongea juu ya Paba. That is the least. Apart from people who knew me, walikuwa na expect naweza kuwa ati niko na ukimwi ama anything. So the day came, nikapost, nikaeka everywhere. I had done a YouTube video and I remember, hey, my WhatsApp had 783 messages, moja moja moja. Nilijibu after 3 months. Kila mtu ni ukweli, nini nini, watu wameshtuka, my high school people, oh, ndio maana ulikuwa unakunywa kauji, ndio maana ulikuwa unafanyiwa hivi. It was chaotic. And before I went that, I talked to my dad and I told him I want to go public about my status, and akasema ni sawa. Nikaambia auntie yangu, my mom's sister, akaniambia hapana, akaniambia hapana. I think she was, and I usually say she was very afraid. She didn't want me to go through what my mom went through. Ni sister yake, aliona akigo down due to stigma mpaka akakufa. So I think hiyo ndio ilikuwa worry yake. And then in this era that we are, there's social media, there's all that. I think hiyo ndio kitu ilifanya ashtuke. But akaniambia ataomba. Nikamwambia ni sawa. Then after that nikaona babangu, he was not in the country, akaniambia, hey, sitaki hiyo story, sitaki. Nikajua tu wameongea wakasema, but I told them this is what I want to do. I talked to my uncle, he told me if it will help you to live your life more positively, go ahead. Kama itakusaidia wewe na itakusaidia usaidie community, go ahead. And I remember that same uncle, yeah, nikienda campus I wanted to do human resource, but tuka go through your booklet, akaambia na si uchukue hii, hii itakusaidia as a person na bado itakusaidia pia wewe usaidie watu wengine. That's when I did community health and HIV management. So mimi nikaenda public, watu huko, kila mtu, kila mtu. And that is when, acha nikwambie Levi, sasa unaanza kusema, kusikia tu vitu, watu wakisema hata kuna huyu alisema, alituambia unaringanga hapa, unadhani watu hawajui uko na ukimwi. Watu wengine alisema hivi, wengine hata even imagine I realized hata mtu mwenye someone who was hitting on me akaniambia hata niliambiwa niachane na wewe utaniambukiza hata humezangi dawa. Yani so many many negative comments. And if you choose to listen to such things, you cannot continue their medication. And that is the stigma that people are afraid of. And that is what we want to stop. Na nikimalizia niseme, we always say that HIV doesn't kill. Stigma is what kills. HIV doesn't, it's a virus. If you take care of it, it will take care of you. But uki-expose stigma, when you're exposed to stigma, that is what will kill you. If you have stigma, utameza dawa. If you have stigma, you won't go to the clinic. If you have stigma, you won't even interact. Hata wewe mwenyewe unajichukia. And hizi ndizo vices zenye zinafanya mpaka hiyo stigma yenye iko, hata mtu akiwa na hiyo STI hawezi enda kwa facility juu anaogopa. You are afraid of being judged, you are afraid of nini, but we want to stop that and we want to tell you that we have a facility that will take care of all your needs. Hivyo unaingia unapimwa HIV, unatoka hapo unaenda unatestiwa STI, kama uko na shida una go through treatment na you win. That is what we want you to do. And if you are here, wenye wako hapa na wenye tulianza na wao before Priscilla again na Swings, tulisema if you stigmatize a person who is HIV positive or anyone who is at the risk of getting infected, hautusaidii. You are not helping me, you are not helping Githaiga, you are not helping Mary, you are not helping Posh, you are not helping Levi either. You are just fueling the epidemic. Hautusaidii ku stop these new infections. You are not helping us. So I went public, hizo reactions ikakuwa, tukadiscuss. Then after that, Levi, akina Githaiga, my friends, we came together tukasema there's no point tulienda public na hakuna kitu unafanya, so rada nini, what next? Tumejua story yako, tumejua uko na ukimwi, so tukusaidia aje? Tumejua umepitia shida, tukusaidia aje? That's when we started our organization inaitwa The Voice of a Black Child, and we focus on adolescents and young people. And our main focus ni young people.
And what we do is that we are creating awareness, we are doing SRHR, we are doing SGBV and all that. And in 2023, we did a proposal to, these are my bosses, to AHF. Ndio maana they are even supporting young people. We did a proposal and we got a grant from them. So they are our partners. Tunafanya project ya adolescent girls and teenage mothers in Githurai where we address their vulnerability. And last year we had a group of 30 girls. We took them through a course for 6 months and they gave us an extension for 6 months. Tunawafunza kushona free of charge. Actually, tunawalipa kuja class. Imagine. 6 months. Then we did an extension of 6 months. 29 graduated. We are looking forward to taking another cohort next year. And what I can say is that AHF has wako na roho ya young people. They are the center. Of course, they have the other generation, but they're the center of young people. Mimi waliniona tukijaribu kujaribu. They used to give us pads, sanitary towels za kupeana huko Githurai. Then after that, that's when they decided to collaborate with us for that project. And niseme, seeing someone appreciate what you do and feel that they want to work with you, si kitu rahisi, si rahisi, and even getting that trust. So we appreciate what you're doing for the community. Team AHF, we appreciate what you're doing for young people. Watu wengi young people, sisi tunakuanga ni easy mgive up na sisi. Juu pia mimi si ati sijaikosea ama sisi hatukoseangi, sisi wote hapa, kwanza mimi, Githaiga na Levi, we are just culprits of bad behaviors. But you've held our hands. You understand that young people make mistakes, and that's why we are telling them, hata ukikosea, ukiteleza tu, usijali, ukiteleza, we are here to bring you back, we are here to help you, we are here to work with you until you recover. Usikae kwa nyumba na ugonjwa, usikose kumeza dawa, usikose kukuja kuseek services. We have very youth friendly services. Mimi hata nataka kuchange clinic niende huko. Huko watu wanapewa tauji, huko Thika hatupewi. Huko ni kupanga line tu, nitakuja huko Posh. Please, Mathare, please give me some space there. So that is what happened, and now we are here. And last one, nataka kumaliza.
No, I have your questions.
All right.
Haumalizi sahi. So again, viewers, let me just remind you we are here courtesy of AHF Kenya, ndio the sponsors wa hii live, na tunasema with AHF Kenya we don't discriminate, there is high confidentiality. Ukiendea services huko na everything, we don't even require SHA. It's free, absolutely free. So I have a question to Mary. Mary, kabla nikuulize zako Cleo. Mary, Nyagothie.
Levi, yes, de haha.
Aya, niko na swali yako na unijibu kwa urahisi.
Niko hapa. Okay.
Sisi hatujasoma. Haya, what policies ensure that youth can access services privately and safely in AHF?
Thank you. The policy is goes back to human rights.
Yes.
Because AHF tuna deal na healthcare workers. We have MO, we have Dr. Beth here, we have clinical officer, we have nurses. Oath moja daktari anachukua is in terms of confidentiality. Unaona hii inanikumbushanga kitambo. You know the most embarrassing thing nilikuwa naogopa kitambo ni kwenda kuambia daktari uko na diarrhea. Hiyo kitu ilikuwa aibu, by the way. So that situation whereby you can have that conversation with your doctor na unajua hiyo information hawezi share na mtu mwingine. So it's a safe space. The policy is in terms of health rights. You have, remember, every Kenyan has a right to seek health care. And one thing at AHF, hatutaki kujua umekuja aje. We see you as a human being. Umevaa aje, that hiyo haituhusu. Most important is the health service that you're seeking. That's what we listen to you and give you the service and the service that you deserve. It goes back to our constitution, the health rights for all.
Yeah.
That is very, very important. Yes.
Thank you so much. Posh, quick one. Pauline, quick one.
Yes, Levi.
So in 3 seconds, tuambie tunaweza pata AHF which county and which county specifically where now? Yeah.
Okay, thank you. So for AHF, we are in 14 counties in the country. We are in Mombasa. Kuna mtu niliona akiuliza about Mombasa. We in a number of facilities in Mombasa. Sasa sijui kama nisome zote sababu ni mingi.
But I can just sample a few in every county.
Yes. A few. You can just give a few. Yeah.
Yeah, so for Mombasa, some of the hospitals we are in is the Coast General Teaching and Referral Hospital. Tuko pale Kisauni Dispensary, tuko Port Reitz, tuko Magongo Dispensary, Likoni District Hospital na Kongowea. Those are some of the facilities in Mombasa.
Yes.
Tukienda kule pande ya Kilifi, tuko pale Vipingo, Vipingo Dispensary, tuko Kilifi County Hospital, tuko Malindi Sub County Hospital, Marereni, Mariakani, Mtwapa Health Center, Muyeye Health Center.
Yeah.
Tukienda pande ya Kisii, tuko pale Kisii Teaching and Referral Hospital, tuko Keumbu Sub County Hospital, tuko Nyamache Sub County Hospital, tuko Oresi Health Center. Then tukienda Kwale, tuko pale Diani Health Center, Kwale Sub County Hospital, Kinondo Kwetu Community Clinic, Msambweni County Referral Hospital na pia Samburu Health Center. Tukienda Machakos, tuko Masii Health Center, tuko huko pande ya Matuu Level 4 Hospital na Mavoko Level 4 Hospital.
Yeah.
Kienda Makueni, Emali Clinic, tuko Kibwezi Sub County Hospital, Makindu Sub County Hospital, Makueni County Referral Hospital, Mtito Andei Sub County Hospital na Sultan Hamud Sub County Hospital. Kienda Migori, tuko Migori County Referral Hospital, Uriri Sub County Hospital na Isebania Sub County. Tukienda pande ya Murang'a, utatupata pale Murang'a County Referral Hospital. Tuko pia Makuyu Health Center, Kigumo Sub County Hospital na Kandara Sub County Hospital. Nairobi, apart from MAISA, that is Mathare Youth Sports Association, hapo ndio utapata services za STIs, screening na pia HIV treatment na HF Mathare iko pale Juja Road. Apart from hizo na HF Parklands Clinic, pia tuko kwa government facilities kama Kangemi Health Center, Kariobangi North Health Center, Makadara, tuko pale Mama Lucy Kibaki, tuko pia Mbagathi County Referral Hospital na among others. Nakuru tuko Naivasha District.